Yule jamaa bwana alishagaacha dili kama zile za kupiga. Yule jamaa alishakuwa kama ni informa wa polisi. Kumbe kaisha mambo yote tunavyoongea hivi kaishawashtua wazee wa kazi polisi hao.
Shawashtua.
Kishawashtua na polisi kumbe tayari wako kwenye lile eneo wanasubiri mtu anayeongea naye nini na nini. Sasa mimi nikawa namuona yule jinsi anavyonipeleka haraka haraka vile. Nikasema nikashtuka, nikamwambia je, sasa sikiliza. Naona uko faster sana, fanya kitu kimoja. Niache mimi nitoke nikakutolee pesa nije nikuchukulia. Akasema basi na mimi mzigo naufuata. Kwanza akanionyesha pale pale mzigo ninao hapa hapa. Alikuwa amevaa jacket fulani hivi. Akanionyesha nikaona magazine. Huyu jamaa vipi? Yaani nikadoubt pale nika wewe mbona yuko lesi hivi? Anakuaje huyu? Nikamwambiaje sasa ngoja nikakutolee pesa afu uje tumalizane, sawa? Haya. Mimi nia yangu ilikuwa kwamba nitoke yale mazingira. Pesa nilikuwa nayo. Lakini nia yangu ilikuwa nataka nimtoe yale mazingira, nimpeleke tu hata nje tu hata ya mji kule, nimwambie huko ndo tukaelewane huko huko, unaona? Sasa cha ajabu ile nanyanyuka nafika mlangoni bwana, naona naye jamaa kakurupuka pale kwenye kiti pale ananifuata. Ananiambia bwana Jona hamna bwana. Twende tu tukatoe tu wote tumalize. Yaani ile tunabishana, namwambia jamaa, ina maana wewe mbona uko haraka hivi? Si nimekwambia usubiri nikakutolee pesa. Ile bado tunaongea ile subiri nikutolee pesa ndugu yangu. Walikuja kama askari kama watatu, sikutambua kama ni askari, walikuwa kiraia, wamevaa kiraia, wamevaa tena kiuni tu mamizula fulani tu hivi. Walikuja vijana kama watatu hivi, wakatuzunguka wakatukumbatia. Ikaja gari moja, kumbe ilikuwa imeshaandaliwa teksi moja hivi wanayo pale. Ilikuja ile tulivyokumbatiwa tu, mimi nikakumbatiwa tu hivi na yule mwenzangu akakumbatiwa. Gari ikaja ikafunga breki pale, tukaingizwa kwenye gari. Ilikuwa mida ya saa 12 sasa hapo, unaona? Tukaingizwa kwenye gari, gari ikawashwa moto, kituo cha polisi Ngara. Nikasema sasa leo
Kwisha.
leo ndo nimekwisha. Nimefika tu kituo cha polisi, ndo kaka jamaa, bwana dogo. Maskari wakaanza kwa wanasema, bwana dogo tu hawa. Bwana huyu dogo tu huyu. Aisee, walinizabua vibao pale, sijaongea kitu chochote kile. Nikaanza kula vibao, fimbo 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 fimbo. Nikatupwa selo, sasa tukaachanishwa. Nikatupwa selo peke yangu na huyu akatupwa selo peke yake. Unaona? Nimekaa mle selo kama dakika 10 tu, wameongea wale maskari, wakaja wakanifungulia, wakanitoa wakanipakia kwenye gari, wakanianza, wakaja tena maskari wengine sasa hapo, wakanitoa wakanipakia kwenye gari, wakaniambiaje, dogo, wewe uko unatafuta risasi, wewe una bunduki, si ndio manake unatafuta watoto, mama yake unaye. Sasa sisi hatutaki kitu kingine chochote kile, tunataka bunduki yetu. Naona polisi hao wananiambia tunataka bunduki yetu. Nikasema da, leo hapa nimekwisha. Wakanipakia kwenye gari, ilikuwa mida ya saa 1 usiku, wakanipeleka Benako. Kuna kituo kimoja cha polisi kiko pale Benako kikubwa tu. Wakaenda wakaniweka selo peke yangu, wakanifungia, wakaniacha hapo. Nimeshazabuliwa, nimevimba vimba kidogo tu hapo, sija yani nimelashiwa lashiwa tu makofi fulani na fimbo fimbo mbili tatu, lungu mbili tatu, wakanitupa pale. Nimekaa mle selo mle, ikafika muda wa saa 8, sijanywa hata maji wala kitu chochote. Ikaja cruiser DFP Saa 8 mchana kesho yake sasa.
Usiku hiyo. Kesho yake,
Ikaja cruiser DFP, kaja askari wakanifungulia. Mmoja wapo alikuwa ni yule aliyenikamata jana, askari aliyenikamata jana. Akaja, walikuwa na chakula kwenye hotpot, zilikuwa ndizi na nyama na utumbo nakumbuka, na maji wakanipa, nikanawa nikala. Niweza kula, wakaniambia Jonathan, kuwa huru kabisa, sisi hatutakufanya kitu chochote kile, sisi tunataka ukatupe bunduki yetu tu, yaani hatutakuwa na makuyo na wewe kabisa, tunataka ukatupe bunduki yetu tu. Kasema ni hawa nikiwapa bunduki kweli? Roho ikagoma, nikasema hapana. Mimi nikawajibu hapo hapo, mimi sina bunduki. Kichapo kikaanza hapo hapo tena. Unasemaje? Nikasema mimi sina bunduki. Wakanichapa, wakanichapa pale, wakanichapa, wakanichapa. Wakanipakia kwenye gari, wakanileta Nyakanazi, njia panda pale ya kwenda Kigoma, hii Ngara, hii Kahama. Kuna beli ya pale. Pale walikuwa wanakaa askari wa task force. Ina maana wale askari walinikabidhisha wale Wangala kwa askari wa task force. Ndio kambi yao ilikuwa pale Nyakanazi pale. Nikaingia mikononi mwa task force. Sasa wale wakati tunakuja tu kwanza huku tunakuja Nyakanazi tumo ndani ya hiyo kuza nyeupe hiyo DFP. Wale askari wakawa wananiambiaje, dogo, yani wewe ni mchache sana. Tunaomba tu ufanye kitu kimoja, tukabidhi bunduki yetu. Unaenda kutupa bunduki yetu.
Mimi nimenyamaza tu, mimi nimenyamaza tu. Yaani hapo nikawa siongei, nikafika Nyakanazi sasa wananieleza mimi siongei. Ndugu yangu nilichezea kipigo. Unaona hizi kovu hizi zote ni rungu za polisi. Nilivuna.